Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, mamake Hamisa Mobetto, Mama Mobetto, Jessica Kikumbi au Jessica Kitambaa Cheupe, mmiliki wa Kitambaa Cheupe, lakini na mume wake Jessica bado ni mume wake kwa sababu wametengana, lakini jamaa amegoma kutoa talaka kwa mujibu wa Juma Lokole. Ni kwamba wana ugomvi sasa, kila mmoja amesha move on na maisha yake, lakini jamaa amegoma kutoa talaka. Jessica inasemekana kwamba amepata mwanaume mwingine, so anaomba talaka, lakini ndo hivyo apewi na jamaa. Na jamaa na yeye ame move on, yuko na mahusiano ya kimapenzi na mamake Hamisa Mobetto, Mama Mobetto. Unaona bwana, sasa ni moja story ambayo nishawahi kukuletea lakini Juma Lokole bwana, hapa tunafahamu Juma Lokole bwana amefungua app ambayo inaitwa Lokole App. Kwa hivyo ameweza kutoa huu umbea wake na anasema kwamba Mama Mobetto na mume wa Kitambaa Cheupe penzi limenoga. Kwamba bwana mapenzi yako moto sana kati yao, Mama Mobetto pamoja na mume wa Jessica Kitambaa Cheupe. Kwa hivyo mume wa Jessica yuko na mamake Hamisa, lakini hataki kutoa talaka kwa Jessica. Sasa sijui bado anampenda, sijui vipi, lakini Jessica yeye anaitaka talaka nginja nginja hata leo. Yuko anaitaka talaka, lakini ndo hivyo jamaa amegoma kumpa kwa sababu Jessica yeye yuko na mwanaume mwingine. So inavyoonekana ni kwamba mume wa Jessica ambaye wameachana, huyu ambaye yuko na mama yake Hamisa, labda bado moyo wake unampenda, labda bado moyo wake unampenda Jessica, ndio maana hataki kutoa talaka, labda yuko kwa mama Hamisa kwa maslahi tu binafsi. Haya, sasa maoni ya watu ni mengi baada ya Juma Lokole bwana kuwa ametoa hii. Huyu akaja akasema ndio maana mamake Hamisa amekazana sana kujikondesha ili awe mdogo. Anasema ila wamama wa Dar es Salaam bwana, ndio maana hata shikamoo hawaitaki. Huyu akaja akasema hawataki shikamoo, kumbe umegundua wamama wa Dar es Salaam ni kiboko. Kwa sababu kwamba nina wifi yangu yupo Dar es Salaam, mwenye nyumba wake hata shikamoo hataki kabisa. Ila akimuona kaka yangu kujichekesha kama kahaba kaona tango. Anasema kwamba wamama wa mikoani hizo mambo hawana kabisa. Huyu akaja akasema nina wifi yangu yupo Dar es Salaam, mwenye nyumba wake amerudia comment by the way. Huyu akasema pia kwamba ila ujiandae Juma Lokole na kesi za polisi shogangu. Usifikirie ukiwa na app ndo unaruhusiwa kudhalilisha watu. Mange Kimambi ameshindikana kwa sababu yuko nje ya nchi na sheria za Marekani zinamlinda. Labda kama utahama Tanzania ndio hii app inaweza kusurvive. Niamini mimi hutoboi. Hakuna mtu atakubali mama yake adhalilishwe alafu wewe unaingiza pesa Tanzania hii, hutoboi. Huyu akaja akasema fact kabisa, point tena, anatakiwa alipe fidia kubwa sana kwenye udhalilishaji. Kwa sababu kwamba big point, hata mimi siwezi kukubali. Kwa nini asianze na mama Dangote au Uncle Shamte? Hamisa Mobetto amuache. Huyu akaja sasa kwamba da, una akili sana aisee, unajua kweli kabisa na unaelewa na unauelewa mzuri. Huyu akaja akamtagi Hamisa Mobetto hapa kwamba bwana aone hii na amfungulie kesi Juma Lokole. Kwa sababu kwamba umemwambia ukweli kabisa, hatoboi. Ni vile ushahidi usiokuwa na kwamba na vile ushahidi usokuwa na shaka hana, atajua ajui. Anasema kuingilia privacy za watu. Huyu akaja akasema ni ukweli kabisa umemwambia. Anajitafutia matatizo tu kisheria na sheria zipo na zinafanya kazi. Huyu akaja akasema umemaliza kabisa, anatakiwa akusikilize. Kwa sababu kwamba hakika hakuna mtu atakubali kweli mtu wake adhalilishwe alafu yeye anaingiza pesa abadan. Kwa sababu kwamba well put, hata hapa Kenya kuna wana blog mmoja tu, kuna mwanablog mmoja tu ambaye alikuwa anafukunyua siri za watu hadi wanasiasa. Alipitia shida hadi akaenda UK. Kwa sasa ana app na hapo ndipo anamwaga mtama wote. Lakini kama hangeenda majuu, walai sahihi angekuwa tayari alishauawa. Maana kuna watu hawachezewi kabisa brandi zao. Huyu akaja akasema kweli kabisa hapo kafeli. Kwa sababu kwamba yani kwanza hivi yeye yanamhusu nini? Anasema kwani mbona yeye hafuatiliwi?
Huyu akasema pia kwamba fact kabisa, kuna privacy and confidentiality za watu, sio vizuri kuziweka public. Huyu akaja akasema kwamba sheria ipo na itafanya kazi, kwa sababu kwamba point kabisa. Huyu akasema kwamba sio polisi tu, kuna watu wengine watamalizana naye wao kama wao. Huyu akaja akasema kwamba kweli kabisa, muache tu amwige Mange Kimambi mfata mkumbo, kwa sababu kwamba wekea pini hii comment, asiyesikia la mkuu si bora, asiyesikia la mkuu si bora polisi, si bora polisi wengine wanamalizana naye mtaani tu. Mtu hawezi ona mke wake au mama yake anadhalilishwa alafu akakuacha. Ise watu wamedata na maisha yanawachanganya, alafu mletee habari za hapo za kiwaki. Aise, anasema kwamba sisemi mengi sana mie, ila ndugu zangu upande wa mama, upande wa mama nawajua. Huyu akaja akasema kweli kabisa. So yakasema kwamba sukuma ndani Hamisa Mobetto sukuma ndani huyu Juma Lokole. Huyu akasema pia kwamba wanasiasa wa hapa kwetu hawachezi. Anasema if you expose them with their scandals, unasikiaga tu mtu amepotea after a few days, mwili unapatikana mtoni au kwenye kichaka. Jaribu kufuatilia utashangaa. Something very small yenye mwaweza ongea mkamaliza ni kifo. Anasema mwambie Juma Lokole aanze kupost about wanasiasa vile Mange Kimambi hufanya kama ataumaliza mwaka huu. So huyu hapa anasema kwamba bora hata wanasiasa wa Kenya lakini hapa Tanzania ni kiboko. Kwa sababu kwamba kwa nini okay. Huyu akasema kwamba ukweli kabisa, ila ngoja uambiwe eti uko mchawi na umesema ukweli. So hizo ni baadhi ya komenti za watu hapa kwa Juma Lokole baada ya kuwa ameposti hii habari kuhusiana na Mama Dangote, Mama Mobetto, mpenzi nginjanginja na mume wa kitambaa Jesca kitambaa cheupe.